Sijajua tatizo nini mke wangu mpaka tunafikia hapa. Mbona awali ndoa yetu tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Kwani wewe hujui kama mimi sikupendi? Nilikuwa nakupenda zamani na si saa hizi.
Unasema nini?
Na maana hujasikia au?
Mke wangu. Mke wangu.
Wewe vipi? Vipi kwani? Mbona unasumbuana hivi? Hivi wewe mwanamume unaanzaje kuishi na mwanamke asiyekupenda? Tafadhali naomba uniache bwana. Mimi na wewe naomba tuachane kuanzia leo. Sitaki mimi. Nasumbua sumbua tu hapa.
Hiyo mke wangu. Haya maneno unayokuwa unaongea unamaanisha ama? Mimi siwezi kukuacha, nakupenda sana.
Kwanza hata ndoa yenyewe nilifunga basi tu. Yaani hata sikupendi wewe ungejua. Hey.
Mungu wangu, Mungu wangu. Mke wangu, muogope Mungu wako wewe. Mke wangu.
Wewe, hebu naomba nitolee maneno yako. Maneno gani unaniambia? Wewe vipi wewe? Huoni hata haya. Mwanaume utakuwa wewe.
Nini na nini eh? Wewe ndio shetani mwana ibilisi eh. Yeah. Unatoka wapi?
Nimetoka kwenye mizunguko yangu. Kwani vipi?
Umo kwenye begi umebeba nini?
Humu nimebeba nguo, nimetoka dukani. Kwanza mimi nakushangaa wewe mwanamume. Hivi tangia tumeanza kuishi humu ndani, kuna siku hata moja umenunulia hata kanga wewe? Kila siku unaniuliza maswali mengi, unashinda hata kujiongeza. Wewe vipi?
Mke wangu, mbona unaongea mambo ya kitoto wakati hata hiyo nguo uliyovaa ni mimi ndo nilinunua kwa pesa zangu.
Umenunua hizi nguo? Nguo zenyewe unanunua kwa msimu. Wewe mwanamume vipi? Hebu nipishe nipite mimi. Natuletea viwingu viwingu tu hapa, alafu nauliza wingu.
John, kwa nini unapeleka wapi nguo zangu?
Mke wangu, naenda kufua.
Aliyekuruhusu uchukue nguo zangu ni nani?
Nimeona ndani kuchafu, nguo zako zote chafu na zangu, nikaona ni bora nichukue nikakusaidia kufua maana mpaka kunanuka ndani.
Wewe. Iwe mwanzo na mwisho kushika tena nguo zangu wala kitu changu chochote humo ndani. Sawa?
Mungu, ni ndoa ni kizaazaa hiki.
Fua kufua, unajua kufua wewe?
Umesahau na hii hapa mke wangu. Hii hapa umesahau na hii.